Naitwa Edison Kilatu. Mimi ni moja ya mawakili watano ambao wapo kwenye timu ya kesi dhidi ya Mheshimiwa Mpina na Waziri wa Kilimo pamoja na Waziri wa Fedha, Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Kamishna wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Pamoja na mimi pia tulikuwa tunafanya kesi hii na Dr. Nshala, wakili Ferdinand Makore pamoja na wakili Frederick Msago juu ya mapingamizi ambayo yalitolewa na upande wa serikali pamoja na mlalamikiwa namba 3 pamoja na namba 5 ambayo ni makampuni ambayo pia alishtakiwa kwenye kesi hii. Na katika kusikiliza shauri hili, pamoja na kwamba hoja zilikuwepo zaidi ya hoja tano, lakini kwenye maamuzi jaji amejikita kwenye kutolea uamuzi hoja moja tu, na hoja hiyo ambayo inajengwa msingi wake kwenye sheria ambayo inasimamia uendeshaji wa mashauri ya kikatiba au inaitwa BRADEA, the Basic Rights and Duties Enforcement Act, pamoja na kanuni zake. Fungu cha 8 ambacho kinataka kabla hujachukua hatua za kufungua shauri la kikatiba unatakiwa kuhakikisha umepita kwenye nafuu zingine zinazopatikana. Na nafuu hizo ambazo zinazungumzwa ni pamoja na nafuu ambayo inaitwa mapitio ya kimahakama au judicial review. Kwa lazima mpite kwanza huko, kama kutakuwa huko hakuna namna, ndipo unaweza kuruhusiwa kuja kwenye shauri la kikatiba. Sasa kwa mjibu wa Mheshimiwa Jaji, kwanza nishukuru jambo moja. Mheshimiwa Jaji amekiri kwamba hili ni shauri lenye maslahi ya umma, na ndio maana akasema kutokana na uzito huo, kwa sababu ni shauri la manufaa ya umma, kwa hiyo halijawa na gharama yoyote kwa maana ya kwamba kwa upande wa Mheshimiwa Mpina. Lakini hoja za msingi ambazo Mheshimiwa Jaji amejikita, amesema kwa maoni yake kwamba naona shauri hili halitakuwa lije kwa njia ya kikatiba, badala yake lingeweza kuja kwa njia ya mapitio ya kimahakama au judicial review, na akaeleza sababu zake. Of course na sisi tulieleza sababu zetu, na upande wenzetu wa serikali pamoja na makampuni walieleza sababu zao. Sasa moja ya nafuu ambazo wanasema litakuwa tupite, wanasema ni pamoja kwamba kwa sababu anayelalamikiwa mojawapo ni bodi ya sukari, kwamba Mheshimiwa Mpina alitakiwa aende akate rufaa, kama hajaridhika akate rufaa kwa waziri wa kilimo, ambaye kimsingi waziri wa kilimo ni mlalamikiwa namba 1. Kwa hiyo tunajaribu kufikiria kwamba sasa kesi ya nyani ongeza kupata rufaa kwa ngedere, lakini ni busara za mahakama imezungumza hivyo. Kwa tunajaribu kuangalia ni kwa namna gani hilo jambo lilikuwa ni practical, yani kwamba ukakate rufaa kwa mtu ambaye ni moja watu ambao wanashukiwa kukiuka sheria, watu ambao wanalalamikiwa. Lakini mahakama imeona busara yake kwamba litakuwa tukate rufaa kwa waziri ambaye kimsingi yeye mwenyewe analalamikiwa. Hiyo ni moja. Lakini vile vile kuhusiana na swala la mapitio ya kimahakama au judicial review, wenyewe wanasema kwa mazingira yaliyopo Mheshimiwa Mpina angeweza kupata zile nafuu zote kwa kupitia mapitio ya kimahakama au judicial review. Kidogo ni jambo ambalo linahitaji mjadala, kwa sababu hili ni jambo, ni somo la administrative law ambao watu wote wanasoma kwenye mwaka wao wa kwanza, wa pili kwenye vyuo vikuu. Inajulikana nafuu za mapitio ya kimahakama au judicial review ambazo zinajulikana toka tuzichukue katika mfumo wa Uingereza kwa karne na karne, nafuu zake huwa zipo tatu, ndio ambazo zinajulikana. Nafuu ya kwanza huwa inaitwa certiorari, kwa maana ya kubatilisha maamuzi ambayo yamefanyika. Nafuu ya pili huwa inaitwa mandamus, kwa maana ya kuagiza aliyekiuka sheria aweze kuzingatia sheria, na nafuu ya tatu huwa ni zuio. Sasa tunajaribu kufikiria moja ya maombi ambayo Mheshimiwa Mpina alikuwa anahitaji, alikuwa anataka watu ambao walipata vibali kinyume na sheria waweze kuvirejesha hivyo vibali. Sasa kwa kupitia hiyo judicial review au marejeo ya kimahakama, tunafikiria ni oda gani ya judicial review ambayo ingeweza kusababisha vibali virejee. Kwa hiyo hilo ni swali ambalo mahakama imetuachia kitendawili, bado kimebakia. Lakini swala jingine, walihitaji kwamba wale ambao walinufaika na misamaha ya kodi, kuna mabilioni ya fedha ambayo misamaha ya kodi ilitolewa kwa watu ambao kimsingi hawakuwa na sifa ya kuweza kupata misamaha hii. Sasa Mheshimiwa Jaji, na tunaheshimu maamuzi ya mahakama, yeye anasema kwa judicial review ambayo tunajua ina nafuu za msingi ambazo zinajulikana za kihistoria hizi tatu, anasema tungeweza kupata hiyo. Sasa tunajaribu kufikiria kwamba ni kwa namna gani Mapitio ya kimahakama au judicial review ingeweza kupelekea tukapata nafuu hizo. Sisi tuna sheria hapa ambayo inasimamia judicial review, na hata ukienda ukisoma ile sheria imetaja kabisa nafuu ambazo unaweza ukaomba ni nafuu tatu. Na naomba labda kwa ajili ya uelewa nizungumze kwamba swala la marejeo ya kimahakama au judicial review ni jambo la kihistoria sana, kwa sababu ni mfumo ambao tumeazima kutoka kwenye nchi ya Uingereza. Kwa ni mfumo wa Uingereza ambayo mara ya kwanza kwenye historia ni nafuu ambayo alikuwa anatoa mfalme yeye mwenyewe, lakini baadaye katika kukua ndio ikaenda kwenye mahakama. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakibadiliki sana, kipo cha namna hiyo na nafuu zake sio nyingi, lakini busara ya mahakama imeona bado tungeweza tukatumia hiyo kupata nafuu, lakini sisi tunaona kabisa kwa mazingira yaliyopo tungeenda hiyo ni kitu ambacho kisingepelekea tukapata hizi nafuu ambazo tunaamini mteja wetu Mheshimiwa Luhaga Mpina alitakiwa kupata. Kwa hiyo hayo ndio maoni ambayo sisi tunayaona. Tunafikiri pengine mahakama imejielekeza hivyo, na sasa hivi siwezi nikazungumzia sasa nini kitafuatia baada ya hapo. Nimejaribu kuonyesha dosari ambazo zimejitokeza, lakini naamini baada ya hapa tutapata muda wa kuongea labda na mteja wetu, lakini pia kama mawakili, kwa sababu ndio tumepokea uamuzi muda huu na nakala ya maamuzi bado hatujapata. Kwa tukipata nakala ya maamuzi, tukikutana kama timu, jopo la mawakili sisi watano kwanza na wenzetu wengine, kwa sababu tupo zaidi ya 100, nafikiri tutajadili. Baada hapo tutamshauri mteja wetu tuone ni hatua gani ambazo zinaweza zikafuatia.
Hangi Changa ni wakili wa serikali mkuu, pamoja na mimi tupo na Obadia Kamea, wakili wa serikali mkuu, lakini pia nipo na Nixon Kimei, naye ni wakili wa serikali mkuu. Sisi ni mojawapo ya mawakili wa serikali ambao tumekuwa tukiendesha shauri hili kwa niaba ya serikali ambao ni wajibu maombi na pamoja na watu wengine, lakini cha msingi tu ni kwamba kwenye hili shauri hili ni kweli kabisa Mheshimiwa Luhaga Mpina alifungua hili shauri hili ambapo kwenye maombi yake alikuwa anaomba kupinga vitendo ambavyo vinahusiana na masuala ya uagizaji wa sukari, utoaji wa vibali, utoaji na wa misamaha ya kodi ambavyo vilifanywa na serikali. Sasa hili shauri lilivyokuwa limefunguliwa mara baada ya kuletewa madai, upande wa serikali kama ilivyo kawaida tulifanya kazi ya kusoma vizuri na kwa weledi wa mawakili wa serikali tuliandaa majibu ambayo yalikuwa yana mapingamizi. Mapingamizi yalikuwa mengi, lakini pia hata mawakili kwa upande wa makampuni yaliyokuwa yanashtakiwa pamoja na sisi nao walisoma na hatimaye wakaandaa utetezi ambao ulikuwa una mapingamizi. Sasa niseme tu labda kwa kifupi kwamba kulikuwa kuna pingamizi ambalo lilikuwa ni pingamizi nyeti ambalo nao linatokana na kifungu cha 8 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya uendeshaji wa mashauri ya uchaguzi ya haki za haya ya kikatiba ambapo inaitwa kwa kifupi hiyo sheria BLADEA. Sasa haya mashauri ya kikatiba unapotaka kwenda kuyafungua hapa mahakamani, unapokuja kubisha milango hapa kwenye mahakama kuu, kulingana na uzito wake, hicho kifungu kinasema kwamba ni lazima uhakikishe kwamba umemaliza nafuu zote zilizopo. Sasa nafuu ziko nyingi. Kuna mahali pengine sheria unakuta zimesema kwamba inabidi ukate rufaa kama hujaridhika. Kuna mahali pengine sheria inasema kwamba inabidi uombe marejeo mahakama kuu, kwa sababu shauri la kikatiba sheria inasema kwamba ni shauri nyeti sana. Kwa unapofungua unataka uikalishe mahakama ya kikatiba ambayo inakaliwa na majaji watatu, yani ni lazima uchukue tahadhari uhakikishe kwamba umemaliza hizo nafuu hizo. Sasa sisi tuliona kwamba licha ya kwamba wale upande wa waleta maombi wao walisema kwamba walikuwa wameshajipanga na mahali pengine kwenye vyombo vya habari zaidi ya 100 wamekaa kwa ajili ya kuandaa utetezi na kufungua kesi, lakini sisi pia upande wa serikali tulipokaa na kuangalia kilicholetwa mahakamani tuliona kina mapungufu, ndio maana tukaleta hayo mapingamizi. Sasa leo ilikuwa ni siku kwa ajili ya kuja kutoa huo uamuzi. Tunaishukuru sana mahakama ambayo yenyewe imetenda haki, kwa sababu upande wa serikali tulileta utetezi wetu na huo utetezi wetu tukaleta ufafanuzi pia kwenye mapingamizi hayo. Na zaidi niseme tu kwamba kulikuwa kuna shauri moja ambalo liliamriwa la Aikaeli Mbowe, ambapo kwenye hilo shauri hilo mahakama ilisema kabisa wazi kwamba Kama unalalamikia uvunjifu wa matendo ambayo yamevunja kifungu fulani cha sheria, utaratibu uliopo sio kufungua shauri la kikatiba, ila utaratibu uliopo ni kwenda pale kufungua shauri la marejeo ambayo kwa Kiingereza tunaita judicial review, inayofunguliwa Mahakama Kuu. Sasa wenzetu badala ya kwenda kufungua hilo shauri la marejeo, wakaja wakafungua shauri la kikatiba kinyume na kifungu cha 8 cha Pradea. Sasa leo mahakama imekuja imetoa uamuzi ambapo uamuzi tumeufurahia, umekuwa ni uamuzi mzuri, maana mahakama imetenda haki. Na kifupi, mahakama imekubaliana na hoja za serikali pamoja na wajibu maombi wengine za kuonyesha kwamba shauri limeletwa hapa mahakamani kimakosa. Hili sio shauri la kikatiba, halipasi kuwa shauri la kikatiba. Sasa niseme tu kwamba hiki ambacho kimeamriwa na mahakama, hivyo, lakini mahakama iko sahihi kabisa, na mahakama imesema kama kuna mtu ambaye anahisi kwamba yeye hajaridhika na huu uamuzi, milango ya mahakama iko wazi kwamba unakata rufaa. Kwa hiyo kama wao wataona kwamba hawajaridhika watakata rufaa, lakini kitu ambacho mimi hata kama sio mahakama ya rufani, kulingana na vile ninavyolijua hili shauri na utaratibu uliopo, nikitaja hiyo kesi ya Freeman Aikaeli Mbowe dhidi ya mkurugenzi wa mashtaka ambayo nimeitaja, iko wazi, manake ni ya mahakama ya rufaa ambayo ndio ilishasema huo msimamo. Wataenda huko hawatafanikiwa. Waswahili wanasema mfamaji hakosi kutapatapa, na ndio maana unakuta limefunguliwa shauri ambalo halikutakiwa kuwepo hapa, ni kuipotezea muda mahakama, lakini mwisho wa siku mahakama imesema. Lakini pia napenda tu niseme jambo moja kwamba unajua wananchi ni vyema wasio wanapotoshwa, kwa sababu yale mambo ambayo yalifanywa na serikali, iwe ni kupitia kwa bodi ya sukari, iwe ni kupitia kwa waziri ambaye wamemweka wao madarakani, yalifanywa kwa ajili ya manufaa ya wananchi wote. Hakuna mwananchi ambaye hapendi kupata sukari. Kila mwananchi anapenda kupata sukari, anapenda hiyo sukari iwe inapatikana, anapenda hiyo sukari iwe patikane kwa bei ambayo ni nafuu, na ndicho ambacho serikali ilifanya kupitia hivyo vyombo hivyo. Walichokuwa wanataka ni wananchi wapate hiyo sukari ambacho ni chakula muhimu sana kwa maisha ya mwanadamu. Kwa ndicho kilichofanyika. Kwa hiyo hata wanavyozungumza kwa habari ya kwamba kulikuwa kuna kodi zimekwepwa, hakuna mwananchi asiyejua kwamba kuna utaratibu wa kuomba msamaha serikalini wa kodi, unaenda unaomba kwa kufuata sheria. Kwa ndio maana hata hayo makampuni ambayo tulikuwa tumeshtakiwa pamoja yalifuata utaratibu wa kuomba msamaha ili kusudi waweze kufanya nini? Waweze kusamehewa kodi, hatimaye lengo la serikali la kuhakikisha kwamba sukari inawafikia wananchi kwa bei nafuu, lakini pia inakuwa inapatikana iweze kutimia. Ndicho ambacho kilifanyika. Lakini hata ukija kwa habari hata vibali navyo vilitolewa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo hakuna jambo lolote lile ambalo eti limefanywa kwa kukiuka sheria. Kwa hiyo mambo yote yalifanyika kwa kufuata sheria, lakini kwa lengo kubwa tu la kuhakikisha kwamba chakula ambacho ni muhimu ambacho ni sukari kinapatikana na kinawafikia wananchi na kinawafikia kwa bei ambayo ni nafuu. Kama ulivyosema kwamba kuhusu hayo makampuni hayo, ni kwamba makampuni nayo yanaoperate kwa mujibu wa sheria, lakini kama nilivyosema kwamba kuna bodi ya sukari pia ambayo pia ndio huwa inaratibu utaratibu wa watu ambao wanatakiwa kuagiza sukari. Kwa hiyo ni kwamba makampuni hayo ambayo yaliagiza sukari yalikuwa yanaruhusiwa kwa mujibu wa sheria kuagiza sukari, na kuna sheria tukisema hatuwezi tukasema kwamba tuanze kutaja ni sheria zote hapa, lakini kuna sheria ambazo zinaruhusu hayo makampuni kuagiza sukari, na ndio maana yaliruhusiwa kuagiza, na ndio maana yaliweza kuagiza sukari na hatimaye sukari kuwafikia wananchi. Sema upande wa serikali huwa tunajiridhisha, tuliletewa madai na tulivyoletewa madai tuliyasoma vizuri na tukaangalia kwamba madai ni yapi, na ndio maana mpaka nimezidi kusisitiza kwamba chochote kile ambacho kilifanyika kilifanyika kwa mujibu wa sheria. Wao si walivyokuwa wanakuja wanasema kwamba serikali kwamba kuna katiba imevunjwa, kuna vifungu imefungwa, lakini ninachosema kwamba serikali ilifanya kwa mujibu wa sheria. Kama ni kwa habari ya kuyapa yale makampuni vibali vya kuagiza sukari, ilikuwa ni kwa mujibu wa sheria. Kama ni kwa habari ya kuwapa msamaha wa kodi, ilikuwa ni kwa mujibu wa sheria. Lakini mwisho wa siku nasema kwamba hayo yote yalikuwa yanafanya kwa ajili ya kutetea maslahi mapana ya wananchi. Maanake serikali iko kwa ajili ya wananchi. Furaha ya serikali ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata sukari, wananchi wanaendelea kuishi maisha mazuri. Maanake isipokuwepo sukari mambo hayaendi.
Mkuu wa serikali na pia ni mkurugenzi wa huduma za sheria Wizara ya Kilimo. Jambo la msingi kabisa ambalo limetolewa maamuzi ni kwamba malalamiko ya Mheshimiwa Mpina yalikuwa yanalalamikia uvunjifu wa sheria ya sukari na wala sio vifungu vya sheria au vifungu vya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na naomba niweke wazi, wananchi, unapofungua shauri lazima hakikisha ni kifungu gani cha katiba kimevunjwa, lazima useme. Kwa hiyo vile vifungu vilivyoelezwa alivyoeleza Mheshimiwa Jaji ni kwamba malalamiko ni dhidi ya sheria ya sukari, na hakuna aliyeonyesha kwenye madai yale kwamba kifungu hivyo vya sheria ya sukari vimekiuka katiba. Hilo ndio swala la msingi kabisa, na ndio hayo maamuzi ya msingi ya Mheshimiwa Jaji. Unapofungua shauri la kikatiba, sema kifungu hicho cha sheria kimekiuka katiba, kifungu gani cha katiba, hayamo kwenye madai yake. Kwa hiyo ndio sababu mahakama inasema unapokuwa hivyo unaangalia nafuu nyingine. Nafuu nyingine inapatikana kwenye judicial review, na judicial review ina nafuu nyingine nyingi. Kuna hiyo zuio, kuna declaration kama alizozitaja wakili wa Mheshimiwa Mpina, lakini kuna declaration, yani tamko, mahakama inaweza kutoa tamko. Kuna injunctive orders, zuio. Kuna prohibition pia ni zuio. Kwa hiyo kuna certiorari, kufuta yale maamuzi. Kuna mandamus, ni kuielekeza mamlaka iliyofanya kurejea kufanya maamuzi kisahihi. Lakini swala la msingi kabisa lililoelezwa hapo ndio hilo kwamba hakuna malalamiko kwenye hati ya madai yanayolalamikia uvunjifu wa kwamba sheria ya sukari inakinzana na katiba, hayapo. Ninaomba kuishia hapo.
Kwanza kwa kifupi, hoja zangu hazijatupwa na mahakama, ila wanazungumzia utaratibu wa mawasilisho ya maombi, ndio hicho kilichoko hapa. Na katika kesi zote hizo mbili hakuna mahala popote ambapo mahakama imesikiliza hoja nilizozileta hapa mahakamani. Kwa hiyo isipokuwa kinachozungumzwa hizi ni hizo uwasilishaji ulitakiwa kupitia judicial review, ulitakiwa kupitia other remedies kama ambavyo ilivyozungumzwa, ni hayo ndio ambayo yanayozungumzwa. Lakini mimi ninachotaka niseme hivi, na hapa baadhi hata ya mawakili wa serikali hapa wanajaribu kuzungumza na kana kwamba hii kesi imekwisha kusikilizwa na mahakama. Wanajaribu mpaka hata kwenda kuona kwamba eti kwamba kana kwamba mahakama hii imeshatoa hukumu ya hii kesi. Nataka niwaambie kwamba kwanza la kwanza wako wanajielekeza vibaya sana. Wanajielekeza vibaya sana. Hii ni nchi yetu. Niko hapa mahakamani kuleta shauri la sukari ambalo limewapotezea Watanzania zaidi ya trilioni 1.54. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati anamwapisha kamishna aliwatangazia na kuambia Watanzania, tumeibiwa sana, kila eneo kuna wizi, kuna misamaha holela ya kodi, ndiyo Mpina ambayo leo niko mahakamani. Kuna wizi wa fedha za umma zinaishia mifukoni mwa watu, ndio leo Mpina niko mahakamani. Wakati rais huyo anamwapisha, wakati huo anaiapisha tume ya mipango, na sababu ya kuunda tume yake ya mipango ameeleza bayana kwamba tunaibiwa mno, kuna misamaha holela ya kodi inayotolewa ambayo sio ya kawaida, nendeni tume mkachunguze. Kuna fedha za umma zinakusanywa na kuishia kwenye mifuko ya watu, nendeni tume mkachunguze. Mambo hayo leo tunajiuliza Watanzania wote, kwa nini rais afike kulalamika kwa kiwango hicho mpaka anasema fedha zetu zinagawana bure tu? Kwa nini fedha za umma zigawane bure bure tu, mna DPP wa serikali? Kwa nini fedha za serikali zigawane bure bure tu, mna mawakili wa serikali? Kwa nini fedha za umma wa Watanzania ambazo zinahitajika kwa ajili ya matibabu zigawanwe bure bure tu, mna Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mna PCB, mna vyombo hivi vya mahakama? Kwa nini vigawanwe bure bure? Huu ndio msingi ambao hautakiwi kupuuzwa na Mtanzania wa aina yoyote mwenye akili timamu. Niko hapa mahakamani kwa sababu zote za msingi. Fedha hizi za umma haziwezi zikawa zinagawanwa ovyo ovyo tu. Hapo unakuja hapa wakili unazungumza, wewe unajua mimi nilijipanga kupinga. Yaani unapinga kama ulikuwa unaogopa, ulikuwa unaogopa nini? Si kesi isikilizwe ili Mpina alete ushahidi. Leo mpaka sasa hivi nazungumza, waziri wa fedha, waziri wa kilimo pamoja na kamishna wa TRA walitoa huu msamaha wa kodi, na mpaka leo hakuna GN yoyote iliyotolewa juu ya msamaha huu.
Sukari yote ya kutoka nje ya nchi imesamehewa kodi, sukari inayozalishwa ndani inalipa kodi. Hivi sisi wa Tanzania kweli kweli tunaihujumu nchi yetu kwa kiasi hicho? Yaani sisi fedha zetu zikalipe wakulima wa Brazil, zikalipe wakulima wa nchi zingine, halafu wafugaji, halafu wakulima wa nchi wadhurumike, soko lichukuliwe na watu wengine. Misamaha ya kodi gani inayotolewa kwa ajili ya sukari inayotoka nje, halafu wananchi wenyewe wanaozalisha sukari hapa ndani wanatozwa kodi, wanaozalisha sukari hapa ndani wanatozwa kodi kiasi cha wao hata kushindwa kuuza. Halafu unafika hapo unaongea kana kwamba jambo ambalo linazungumza kama ni la nchi nyingine. Watanzania leo hii makampuni ya Yaseli ambao wanashindwa hata kuyataja majina, na mimi nawataja majina hapa: kampuni ya Itel, kampuni ya Yaseli, kampuni la Zenji. Makampuni haya yote hayakuruhusiwa kwa mujibu wa sheria kuagiza sukari, lakini kwa sababu ya ubia uliopo na watendaji wa serikali yamepewa biashara hiyo ya kuingiza sukari ndani ya nchi, na pengine sijui inafikia vipi. Sheria iko very clear kwamba anayetakiwa kuruhusiwa kuingiza sukari nje ya nchi, anayeruhusiwa kuagiza sukari ya Gap Sugar ni lazima awe mzalishaji mwenye kiwanda hapa nchini. Bila aibu, mawaziri wa serikali, waziri wa kilimo pamoja na bodi ya sukari wakatoa kibali sukari hiyo iingie tu nchini. Haijawahi kutokea mambo hayo. Hiyo ni uvunjifu mkubwa sana wa katiba yetu, ni uhujumu mkubwa sana wa uchumi wa nchi yetu. Acha tu kuagiza sukari iingie ambayo iagizwa na makampuni ambayo hayana sifa, bado sukari iliyoingizwa ni zaidi hata ya Gap Sugar iliyoasesiwa. Dokumenti zote tunazo. Gap Sugar iliyoruhusiwa ni tani 100,000, sukari iliyoingizwa ni tani 410,000, yani kilo milioni 410 ndio sukari iliyoingizwa. Halafu tunafika hapa tunazungumza tu kama vile tunajadili mambo ambayo yanafanywa na taifa jingine. Sasa kama unaagiza sukari nje ya nchi iliyokuwa inaruhusiwa ni tani 100,000, unaagiza tani 410,000, unataka uende ukauze wapi? Unataka kumkomoa nani? Unataka kukomoa uchumi wa nani? Alafu waziri wewe wa serikali aliyeapishwa kwa katiba na sheria za nchi ndio ambaye nimemleta mimi hapa, kukiwa na wizi wa fedha shilingi trilioni 1.54, trilioni 5.54. Rais wa nchi analalamika. Mpina hapa niko leo kwenye mahakama, hawezi kunibeza mtu yoyote, hakuna mtu yoyote yule wa kunibeza. Na ndio maana rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaungana na Mpina 100%. Anajua kuna waziri wa fedha ambaye ameruhusu fedha za umma ziibiwe. Anajua kuna waziri wa kilimo ambaye anafanya njama za kufanya hujuma za wananchi na taifa ili kufilisika na kufunga viwanda vya nchi hii ili tukose kodi, ili tukose maisha ya Watanzania. Anajua. Ndio maana leo hii aliyeunda hii tume hajaunda waziri wa fedha tume ya kuchunguza kodi, ameunda rais wa nchi baada ya kuona wasaidizi wake hawamsaidii. Na ndio maana hata mawakili wa serikali hapa mlivyowaona hawamsaidii. Leo Tanzania wafanyakazi wa nchi hii wanalipwa mishahara midogo sana, hata mawakili hao wanalipwa mishahara midogo sana. Nilitegemea wataitumia hii platform ya kukataa rushwa, ya kukataa wizi, ya kukataa ufisadi wa nchi. Sasa ufisadi unatetewa na watendaji wa serikali ambao ndio wako kwenye athari kubwa ya haya yanayotokea. Lakini mimi Mpina, wazo langu la kuja mahakamani haliwezi kuwa compromise na mtu yoyote, haliwezi kuwa compromise na mtu yoyote, na mimi siwezi kufikiri kama anavyofikiri yeye. Kwa hiyo kila mtu amepewa wajibu huu. Niliapishwa kama mbunge wa jimbo la Kisesa, nikala kiapo kwa niaba ya Tanzania, nikabeba katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikabebeshwa na Biblia ya imani yangu kwa Mungu. Nitasimamia haki za Watanzania kwa nguvu zote. Mahakama hii imeamua leo ilivyoamua. Wakizungumzia tu kesi hii iwakilishwe kwa utaratibu huu, kesi hii ingewasilishwa kwa utaratibu huu. Naendelea kusema kesi ya jana baina yangu mimi na spika ilipoamuliwa, nilitoa maelekezo hapo hapo ya nini kifanyike kwa mawakili wangu, na sasa hivi tunavyozungumza tayari hatua za ukata rufaa zimekamilika na tumeshasajili ukataji wa rufaa na taratibu zitakamilishwa mapema sana iwezekanavyo. Nadhani sio zaidi ya Jumatatu taratibu zingine zote zitakuwa zimeshakamilika, lakini mpaka sasa hivi kwa ajili ya kubisha mlango wa mahakama ya rufaa tumeshaubisha na mahakama ya rufaa imeshafungua mlango huo, na hiyo ni haki ya kikatiba, haiwezi kupuuzwa wala kudharauliwa na mtu mwingine yoyote. Na niseme hivi, kesi hii ya leo pia natoa maelekezo hayo hayo kwa mawakili wangu. Hatufanyi mzaha katika usimamizi wa rasilimali za nchi hii.
Hatufanyi mzaha kwa Watanzania wengine ambao wanaoteseka, hata wanakosa mpaka matibabu. Fedha zinagawanwa na watu. Rais analalamika, fedha zinagawanwa na watu. Mbunge analalamika, fedha zinagawanwa na watu. Ukisoma ripoti ya CAG na ya FIU utalia machozi kwamba hivi tuna bunge linalosimamia kweli rasilimali za umma, hivi tuna TAKUKURU inayosimamia kweli rasilimali za umma. Utalia machozi. Yaani unaenda hospitali watu hawana dawa, unaenda unakosa huduma za msingi, unaenda watumishi wa umma wanalipwa mishahara ambayo siku 10 tu mshahara umeisha kabla ya siku 30 kuisha. Utatoa machozi. Tunahitaji fedha kwa ajili ya kujenga Tanzania yetu. Rais amelalamika, fedha zote zinaishia mfukoni wa watu. Tunahitaji tukusanye fedha, tunahitaji tuwadhibiti wezi, tunahitaji tudhibiti rushwa, tunahitaji tudhibiti ubadhirifu wa fedha, ili fedha hizo zikusanywe na ziende kwenye mahitaji yale ya msingi ya maendeleo ya wananchi, ziende kwenye afya, ziende kwenye elimu, ziende kwenye maji, ziende kwenye barabara, ziende kujenga miundombinu muhimu ya kiuchumi, bandari na vitu vingine. Sasa niseme, wabunge tumepewa jukumu kubwa sana la kikatiba kwa mujibu wa ibara ya 63 kuishauri serikali na kuisimamia serikali. Lile jambo sio jambo la mchezo. Wabunge tunatunga sheria za nchi hii. Wabunge tunapitisha bajeti ya nchi hii. Wabunge tunaisimamia serikali kwenye mapato na matumizi kupitia taarifa ya CAG, kupitia taarifa ya FIU, kupitia taarifa ya TAKUKURU. Haya majukumu yote tuliyopewa sio majukumu ya mchezo. Wabunge tunalizia mikataba inayoingiwa katika taifa hili. Sasa nimekata rufaa hii kwa ajili ya kuhakikisha kwamba usiwepo uwezekano wa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akatekeleza majukumu yake alafu akafukuzwa bungeni. Nimekata rufaa hii ili katika nchi yetu usiwepo uwezekano mbunge anayekataa mambo ya ovyo, anayekataa wizi, anayekataa rushwa, anayekataa ufisadi anaweza akatengenezewa mzengwe ndani ya bunge akafukuzwa hata na wale aliowakamata wizi. Nimekata rufaa hii ili isije ikatokea kwenye nchi hii ikatokea spika wa bunge akihitilafiana kimtizamo na mbunge, aidha kwa mtizamo ya umma au kwa mtizamo binafsi, akafukuzwa bungeni. Nimekata rufaa hii isije ikatokea katika taifa hili, ikatokea katika taifa hili mbunge ambaye anasimama bungeni kutetea maslahi ya umma akaondolewa bungeni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba asiwasumbue wale wanaofanya wizi, asiwasumbue wale wanaofanya rushwa, asiwasumbue wale wanaoiba fedha za umma. Nimekata rufaa hii kwenda mahakama ya rufaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba isitokee uwezekano fedha hizi za umma za Watanzania zikaanza zikaibiwa na kila mtu, mpaka Mheshimiwa Rais anasema tunaibiwa bure bure. Kuibiwa bure bure maana yake ni kwamba ni fedha za watu ambazo hazina mwenyewe, kwa sababu fedha yenye mwenyewe haiwezi kuibiwa bure bure. Na mimi nataka nikiri kwamba kupitia hata haya majadiliano, hata huu uwasilishaji wa mawakili wangu hawa wa serikali, ninaamini kabisa kwamba kweli hizi fedha zetu hazina mwenyewe, na ndiyo maana kila mtu anaweza akazichukua. Sasa mimi nasema hivi, mimi Mpina nakata rufaa hii kwenda mahakama ya rufaa ili ikawe kielelezo kwamba na haitakubalika kwamba hizi fedha za Watanzania hazina mwenyewe. Nakata rufaa hii kwa kusimenti na hata ile kwenda kutoa ushauri wa Mheshimiwa Rais wa kutengeneza ile tume ya mipango. Mpaka sasa hivi nilitangaza kwamba nitaandaa kwa sababu ya uchungu huo huo wa kupoteza fedha za umma kwa mambo ya ovyo kwa kundi la watu. Nimeandaa presentation ya zaidi ya kurasa 50. Nitaiwasilisha kwenye tume na nitaiwasilisha kwenye umma ili Watanzania wote wajue namna ya fedha za umma zinavyogawanwa za taifa hili. Na nitafanya hivyo mapema sana ndani ya wiki hili au mwanzoni mwa wiki ijayo, mapema sana kuhakikisha kwamba ile tume imepata mapendekezo hayo. Kwa hiyo nimekata rufaa katika mahakama ya rufaa kutangazia Watanzania wote, kuwatangazia Watanzania wote, kuwatangazia umma wa Tanzania na dunia nzima ijue kwamba hatuna mchezo katika kulinda rasilimali za taifa, hatuna mchezo katika kulinda fedha za umma. Mimi hapa Mpina, mmesikia mashauri yote yalivyozungumza, jaji amezungumza pale. Maslahi binafsi ya Mpina ni nini? Kwa nini nije mahakamani hivi? Kwa nini nihangaike kuja mahakamani hivi? Kwa sababu tu nina kiapo cha Watanzania cha kusimamia rasilimali zao ambazo mimi niliapishwa kwalo, nikaapishwa kwa imani yangu, na imani hiyo nitaisimamia. Na ninasema huu ulikuwa mwanzo tu wa kesi, na mimi nataka niwaambie kwanza swala la sukari.
Kesi ya sukari ni moja ya kesi ambazo ziliandaliwa kuletwa kwenye mahakama hii. Zipo kesi nyingi sana zitakazoletwa kwenye mahakama hii. Zipo kesi nyingi sana za ubadhirifu wa fedha za umma zenye ushahidi wa wazi. Sasa tuwezi kuona fedha za umma zimeibiwa, ushahidi wa wazi, alafu tukakaa tu. Kwa hiyo mawakili wangu kuanzia wale 10 wa mstari wa mbele na wale 100 ninawaagiza, na nyinyi mtakuwa kielelezo cha Watanzania katika kuhakikisha kwamba fedha za umma hizi sisi hatuwezi kukubali. Hatuwezi kukubali tu eti mapingamizi haya, mara mimi nilitaka uje na njia hii, mara uje na njia hii. Mnazungumza mambo hayo. Tunataka tuzungumze. Je, waziri wa kilimo alivunja sheria za nchi kwa kutoa vibali vya kuagiza sukari kutoka nje au hakuvunja sheria za nchi? Alivunja katiba au hakuvunja katiba? Ni kweli trilioni 1.54 zimeibiwa au hazijaibiwa? Sisi tunatakiwa tuende kwenye mambo hayo. Sasa mnazungumza tu, mimi nilitaka niwasilishe kwa njia hii, fedha za umma zinaliwa. Nyinyi mnazungumza njia za kuwasilisha. Fedha za umma zimeliwa na zinaendelea kugawanwa. Na mimi nasema tukiendelea na utaratibu huu, hata wale wafanyabiashara watakuwa na uwezo wa kuangalia huyu mbunge huyu anayezungumza mambo ya kutukanja sisi na kutaka tusifanye biashara, tumfanyie njama aondoshwe bungeni. Wakakaa wakajadiliana, ikawezekana. Alafu mwisho wa siku ukaambiwa huna mahala pa kwenda. Sasa huna mahala pa kwenda, uende wapi? Mimi nilieleza kwenye bunge hilo kwamba wamezungumza wachangiaji walioandaliwa, sikujua hata utaratibu uliotumika kuandaliwa, lakini mwisho wa siku mpaka naadhibiwa, sikupewa nafasi ya kuzungumza. Nikaja kwenye mahakama hii kuieleza kwamba nimeonewa sana, nimenyanyaswa, sikupewa nafasi ya kuzungumza. Katiba inasema ni kila mtu lazima apewe nafasi ya kuzungumza, ya kujitetea, ya kujieleza. Sikupewa nafasi hiyo. Nafungua mahakama, nafungua milango ya mahakama ili nipewe hiyo nafasi. Sasa mahakama inasema, mahakama kuu inasema yenyewe haiwezi kufungua mlango. Sasa kama hawezi kufungua mlango sawa, lakini tunaenda mahakama ya rufaa ambako mimi naamini kwamba haki hizi zote zitapatikana katika mahakama zetu zilizokasimiwa kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Asante sana. Nashukuru.